58 na senti 34, ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu kupitia programu ya malipo kwa matokeo yani P4R. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwa heshima lazima tunaomba ukague na kuzindua mradi wa maji Ziwa Victoria Nyenze Mwangholo. Imeandaliwa na Dickson Protas Kamaza, meneja wa RUWASA wilaya Kishapu. Muhimu tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Asante.
Asante sana. Wakati meneja anakabidhi taarifa yake.
Kijiji hiki cha Mwangholo, tutakuomba utuzindulie mradi huu. Mradi huu wa Mwangholo wao wanategemea sasa maelezo yako. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, kiongozi wetu Ismail Ali Ussi, tukuombe sasa uweze kuongea na wananchi. Karibu.
Una mtandao wa kilomita 2.7 na ujazo wa tenki ni huu hapo na vituo vya kuchotea maji, lakini pia hawa ni wanufaika na hii ndo gharama ya mradi. Hii ni chemba ambayo tumetepu, bomba linaenda Maswa, ni maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kuingiza kwenye tenki, na hiki ni kituo cha kuchotea maji. Karibu sana kwenye documentary.
Asante, karibu kwa ajili ya kupata documentary ya mradi wetu wa maji.
Sasa naomba tuipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati ameunda baraza la mawaziri na wizara hizi, ameona kila mamlaka, baadhi ya wizara kuwepa mamlaka maalumu, na ndiyo maana katika kwenda kutatua changamoto ya usambazaji wa maji vijijini, Mheshimiwa Rais ameunda mamlaka hii ya RUWASA ambayo ina jukumu la kuhakikisha miundombinu ya maji vijijini yanafika kwa wakati uliopangwa. Na ndiyo maana mahala hapa tulipo wengi hatukutaraji kama utajengwa mnara mkubwa juu ya usambazaji wa maji katika maeneo yetu. Wananchi wamejitokeza kwa wingi, ni kutokana na miundombinu mizuri ambayo imetekelezwa. Taarifa ambayo imesomwa na meneja wetu pale ni miongoni mwa taarifa ambazo zimekizi wapi tulikotoka na wapi tulipo na wapi tunaelekea. Ombi langu kwa wananchi, endeleeni kuwa wavumilivu. Mradi huu ambao umejengwa hapa ni miongoni mwa miradi ambayo imeweka heshima kubwa ndani ya mkoa huu wa Shinyanga, na kwenye hayo hakuna ambaye leo hii atakayeambiwa mwenye macho tazama na mwenye masikio sikia, kwa sababu ni mambo ambayo yametugusa ndani ya mioyo yetu. Kupitia documentary ambayo tumeiona pale, ilikuwa inasema kwamba wananchi wenye wao kwamba kwa muda mrefu tulikuwa tunasubiri huduma hii, lakini kwa kweli Mheshimiwa Rais Daktari Samia kupitia wasaidizi wake wa mamlaka ya maji RUWASA kwa kweli wameweza kutimiza ahadi na ndoto za wananchi ndani ya eneo hili. RUWASA oye! Shinyanga safi! Mwangholo oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli wananchi leo wamejawa na faraja, na faraja hii kwa kweli ni moja kati ya mambo ambayo walikuwa wakisubiri kwa hamu. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wananchi kwamba Mwenge wa Uhuru kufika katika mradi huu kwa kweli umefika katika eneo lake, na tusingeweza kufika katika eneo hili kwa kweli mkuu wa wilaya angekuwa hajatutendea haki. Kwa kweli kwenye mradi huu ndugu zangu umetekelezwa kwa utekelezaji wa hali ya juu na utekelezaji wa ubora kabisa. Kwenye hilo ndugu zangu tunawahakikishia, kwa sababu mimi binafsi pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu kitaifa tumekagua mradi ambao umetekelezwa katika eneo hili. Kiukweli mradi umetekelezwa katika viwango vya hali ya juu na katika ubora ulio sawa, kama ambavyo wenzetu wa mamlaka ya maji RUWASA walivyoelekezwa na walivyotakiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi binafsi nikupongeze sana meneja wa RUWASA wa mkoa huu pamoja na timu yako ngazi za wilaya zote. Kwa kweli umeonesha jinsi gani akina mama wanaweza na akina mama wakiwezesha wanaweza kweli kweli, kwa sababu leo hii kwenye hili kama ambavyo mikoa mingine huko imefanya. Na mimi kiukweli nataka niwaambie ndugu zangu wa eneo hili la Mwenge wa Uhuru, tutaenda kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 29 ya mwezi wa 10, na twendeni tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi za ndio juu ya tarehe hiyo ya uchaguzi. Na kwa nini tunaenda kufanya hivyo? Ni kwa sababu ya mengi ambayo ametufanyia mazuri. Leo hii kama tunazungumza miradi hii ambayo tumeipata, kwa maana kwa wa aina yoyote umeridhia na umeridhika kuweka jiwe la uzinduzi juu ya mradi wetu wa eneo hili la Mwangholo. Mwangholo oye!
Mwangholo safi! Mkuu wa wilaya bomba si bomba, watamuweza kweli kushindana naye? Hata wakiungana, mkuu wa wilaya baba lao. Na
Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki.
Asante. Mradi wa maji wa Ziwa Victoria Nyenze Mwangholo umezinduliwa rasmi na ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye, maji mwa mwa mwa.
Tunaenda kuzindua mradi wetu wa maji. Piga kelele. Asante. Maji mwa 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 maji. Hajasikia maji. Asante sana, tunaona maji ni mwa huduma maji. Makofi tafadhali. Asante. Mama ametwisha ndoo ya maji, lakini ni zoezi la kutua ndoo mama kichwani kwa maana ya kuadhimisha upatikanaji wa maji eneo hili la Mwangholo.